Na kutueleza mengi zaidi kuhusu kinachoendelea. Labda hapa ndio niwashirikishe wageni, kisha nitaendelea kusoma kauli zaidi. Profesa Maurice Amutabi, hujambo? Ama kabla sijakuwa mkuu nikuuliza kama umeshiriki uchaguzi, umepiga kura?
Jambo sana Zubeda. Nimeshiriki, nimeshiriki. Nimeshiriki Zubeda.
Hata mimi ninathibitisha kwamba nimepiga kura.
Hata mimi.
Muhimu sana. Na pia tuko naye Daktari Peter Nthiga. Oh, umepiga kura?
Shukurani Asubenda. Mimi kusema kweli nilikuwa mpiga kura wa kwanza saa 12 sharp kule Miomponi Primary School, Tharaka Nithi County.
Basi. Na ndio huyu umefika Nairobi.
Lakini sababu ya shughuli za kazi hino yako nkaja mbio, basi ndio mimi hapa.
Hey, pongezi sana.
Asante.
Hey, sikujua kwamba mimi ni wa maana hivyo.
Wewe ni wa maana kabisa, lakini kilichonifurahisha ni kwamba kama venye wasemaji wengi wanasema ni tofauti sana mwaka huu.
Na pia mtazamaji.
Kuna utulivu wa ajabu. Mimi mwenyewe nimetoka Tharaka Nithi County, nimepita Meru, nimepita Embu, Kirinyaga na Kiambu na Nairobi County 6 leo, na sijai kuona utulivu wa aina hiyo. Kwa hivyo tunapongeza Wakenya sana, huku wakiajiri watu kazi leo na wengine wakifutwa kazi, sisi wenye wananchi tunajipongeza.
Na katika kituo chako kuna lolote ambalo ulishuhudia ambalo labda halikukuridhisha katika kaunti ya Tharaka Nithi?
Hapana, ukweli ni kwamba nilifika kwa kituo dakika 10 kabla ya saa 12, kapata wenzangu majirani wengi hapo foleni, tukangoja kidogo kituo. The presiding officer akasimama akasema, sasa msikize, tunataka kufungua kifunguo rasmi. Naomba kwanza wale maagent wakuje hapa. Wakakaguliwa kwa njia nzuri, wakaingia pale ndani, kituo kikafunguliwa, na kama nilivyosema, hakika mimi ndio nilikuwa mpiga kura wa kwanza. Nikaingia pale, nikaweka kidole changu, nikaona jina langu limetokea na details zangu zote, karibu niniambie mpaka miaka yangu ya kuishi. Sasa hapo ndio nikapewa karatasi zangu. Kulikuwa na polling clerks kama watatu, nikapewa kila mmoja akanipea mbili mbili mbili, ya urais, ya woman rep, nikapewa ya senator, nikapewa ya member of National Assembly, nikapewa ya MCA, nikawa karatasi zangu 6. Nikaelekezwa pale kwa booth, nikaweka alama zangu vizuri, nikihakikisha kwamba haitoki nje ya ile alama. Basi nikapiga kura zangu. Niliridhishwa sana, sikuona kitu chochote ambacho ni kibaya.
Naam, Profesa, wewe binafsi umeridhika na shughuli nzima jinsi ambavyo imeandaliwa kuanzia kituo ambacho ulienda na jinsi ambavyo umeona hali halisi humu nchini, umeridhika?
Nafikiria kwa kiwango fulani naweza kusema kwamba nimeridhika, lakini najua kwamba foleni zilikuwa ndefu sana katika maeneo mengi, haswa pale nilipigia kura na maeneo mengi nilipokuja mjini kutoka kule Kajiado ambapo ni mkazi wa huko, kufika hapa mjini kulikuwa na foleni ndefu sana, zingine zimefika mpaka kwenye barabara, kumaanisha kwamba bado kuna kazi ya kufanyika ili wakati utakafanya uchaguzi wakati ujao tukuwe na foleni fupi, kwamba zikuwe na polling streams nyingi, bala mbili kwa polling station hata tatu nne, zikuwe hata tano, ili kwamba watu wafurahie kupiga kura. Unakuta kwamba watu wameamka asubuhi, nikaona hata kina baba wameanza kufanya na kina mama wameanza kuingizana ile ukora, wanakuchukua mtoto mmoja, wanaona amebeba mtoto, anaingizwa mbele, anapiga kura, huyo mtoto anarudi huko, unakuta baba anapita na yeye. Unakuta kwamba huu ni ujuzi, huu ni ujanja ambao wanaingiza ndani kwa sababu ya foleni ndefu. Ni kwamba huwezi furahia kupiga kura kama unaingia pale saa 12 na saa 5 bado uko foleni. Unakuta kwamba kuna chakula pale, nikaona mama anaingia pale na chai na mandazi na nini. Unakuta kwamba voting inatakiwa ikuwe kitu ambacho unafurahia kupiga kura, isikuwe kwamba ni punishment.
Na tunapoangalia katika hiyo hali ambayo umeitaja kuwa leo kumekuwa na foleni ndefu, kumekuwa na watu wengi ambao wamejitokeza kushiriki uchaguzi. Daktari, binafsi unadhani nini ambacho kimewafanya raia kujitokeza kwa wingi namna hii? Kwa sababu wengi wanasema idadi ambayo imeshuhudiwa leo ni ya kihistoria. Watu wamejitokeza. Kuna maelezo ambayo yalikuwa yametolewa kuwa kuna wengine walikuwa kwenye foleni saa 5 jana usiku, saa 6, saa 7. Unadhani nini ambacho kimefanya kuwepo msisimko kama huu katika uchaguzi huu?
Pale kwa maoni yangu mimi, ni mapema kidogo kusema kwamba kuna high turnout. Ni mapema kidogo. Mtazamaji wetu atakumbuka kwamba 2013 kulikuwa na 86 voter turnout. Kwa hivyo leo kidogo tungojeni hizo dakika kidogo zimebaki, hesabu ipiwe, makadirio yapiwe, ndio tuone hasa bila shaka.
Lakini bila shaka imeonekana tofauti.
Basi
Imeonekana ya
Imeonekana tofauti kubwa.
ni sababu gani?
pale.
Ni sababu gani imefanya basi watu waone msisimko? Kwa sababu kadhaa. Kwamba Wakenya wameelewa haki zao kwa njia kubwa sana wakati huu.
Wakenya wamefundishwa na kujumulisha wale watu wa kijamii kama vile wenzetu walio na ulemavu, wanawake, vijana wote wamehamasishwa kwa kuelezewa haki zao za katiba. Na pia Mkenya anataka kushiriki kwa njia kubwa, sababu sitaki kusema kuna msisimko kama vile tulikuwa 2002 wa kutoa serikali ya KANU. Wakati huo kulikuwa na msisimko tofauti kwa kivyake. 2013 kulikuwa na msisimko wa kivyake ili tuweze watu waende wapige kura ili wanasue vijana wao kutoka Hague. Wakati huu Zubeida, hakuna msisimko hasa. Wale waliopiga kura kwa upande wa serikali wanapigia kura maendeleo yaweze kuendelea. Wale wanapigia upande wa upinzani nao wanapigania kwa sababu pengine composition ya upinzani ni nzuri, imejumulisha sura nyingi sana za nchi, lakini hasa hakuna msisimko moja kwa moja ambao unaweza kutajwa. Kwa hivyo pengine ni vile mwananchi amehamasishwa kwa njia iliyo bora.
Naam, mwingine hapa, wakazi wa KK kaunti ya Trans Nzoia wamepiga kura zao kwa amani, sasa wamekaa rada kungoja matokeo. Kaa rada kwenye KTN News. Joan Kiget, tutakuwa tukikuletea matokeo ya hivi punde kuhusiana na shughuli nzima. Ferdinand Okiring, Sylvia Apadet na Dr. Chantel, kama familia mnasema kuwa mnapenda Wakenya na mnataka kuwe na amani humo nchini na utangamano miongoni mwa Wakenya, ukasema pale God bless Kenya. Mwingine anasema tumweleze kunavyoendelea katika eneo la Kaloleni, basi tegea, kwa sababu wanahabari wetu sasa wako chonjo kutueleza mengi zaidi, kwa kuwa tunajua kuwa ni dakika 2 kabla saa 11 ambapo vituo vinastahili kufungwa kwa mujibu wa sheria. Je, kunani kinachoendelea? Tegea tukueleze mengi zaidi muda usio mrefu.